Kaambia chiswa webuti chiswa webuti chiswa webuti chiswa, nasema chiswa webuti chiswa webuti. Ah, sasa namaanisha nini? Kaambia the shortest verse in the Bible, Jesus wept. Jesus wept.
Eyo, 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 what's poppin' everybody? Inakuaje watu wangu? Natumaini mko vizuri kabisa, au sio bwana? E bwana, mimi wananitaga UNDERSQO, sema ukiwa na haraka sana unaweza ukaniita underscore, sio bwana? Na hii hapa inaitwa The Whip Media. Sijui kama usha subscribe, kama huja subscribe fanya hivyo, alafu mwambie na mwenzako subscribe, maanake The Whip Media kwa habari ya mjini sasa hivi, au sio bwana? E bwana, leo tuko na mwana fulani hivi ambaye kwanza tutajua stori yake alianzaje mpaka akafikia alipofikia, lakini sasa hivi ni mwana fulani ambaye anatesa sana, au sio bwana? Wanamuita Babu, lakini ana majina yake mengi sana. Sasa leo tutaka tupige story naye tumjue kwa kindani kabisa, au sio bwana? Mambo vipi bro?
Kwa hiyo inakwaje?
Freshi.
Nafurahi kuona Whip Media.
The Whip Media.
Vipi kama kuchapa hivi mjeledi, sio?
Tunataka ehe.
Ah, Whip Media mnafanya kazi fresh, nashukuru.
Ukoje bro? Tunashukuru sana, tunashukuru.
Aha.
Ukoje?
Buheri wa afya, hope juu yako.
Mi nashukuru Mungu anasaidia, Mungu fundi siku zote.
Mungu fundi. Ah, kama kawa. Sasa kuna zile za Kiingereza, God is an artist.
God is
Mungu mchoraji, Mungu muumbaji na mambo kama hayo. Anasaidia, mimi niko fresh, nashukuru. Umenipa mwaliko kama Whip Media na nimesema kitu nitakuwa nimefanya, nitakuwa mchache wa fadhila kama sitakuja hapa hivi tuchape hichi kitu.
Ni kweli. Naam. Na sisi tunashukuru sana ulitikia mwito, tumekutafuta na hujakuwa kwamba maringo nini na nini, yani tumeshukuru sana.
Unaona?
Na wewe ni mtu fulani hivi kwamba humble sana.
Ulikuwa unadhani nitakushobokea hivi kidogo?
Eh bwana, ile maringo kwamba oya sasa hivi imeshakuwa star bwana nini na nini.
Ah, mbona? Ah, saa gani ndugu yangu? Basi kila mtu ana nyota yake ndugu yangu.
Ose, kila mtu ana nyota. Kuna watu ambao wanatembelea nyota za wengine lakini bro, bwana, mi nataka tuanze mwanzo kabisa.
Nani kamwibia mwingine nyota?
Watu wamekuja wamemjua, watu wamemjua OMWAMI na pia watu wamemjua Babu, lakini watu hawajui wewe umetokea wapi haswa, majina yako, ulipoanzia shule nini, mpaka ndo ukajipata Nairobi.
Twende kazi, twende nalo mwana. Yes.
Mimi nataka tuanze mwanzo kabisa.
Yeah, tuna muda.
Muda upo bro, muda upo. Pole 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 pole.
Ah, sorry, sorry, sorry. Ila usimind iPhone hii sasa ishapiga ripoti huko kwamba nimeanguka.
Yataka mpya sasa hivi, au sio?
Sasa wanashughulikia mpya.
Da, watu wa hivyo wanatusumbua. Da.
Mnyama wenyewe huu au sio?
Au sio? Ah, twenzetu mwanangu, tunataka tumjue OMWAMI.
Sasa mimi nashukuru, naitwa Kevin Omwami Aswani.
OMWAMI jina lako kabisa kumbe.
Kweli kweli kabisa liko kwenye
Mimi unajua nina rafiki yangu fulani huwaga namuita OMWAMI kwa sababu najua ni Mluya, kwa hiyo namuita tu OMWAMI, hata sijui jina lake.
ile ni kwamba OMWAMI linatumika sana kwa Wabaluya, nadhani Wakisii pia wanapita nalo.
Aha. Oh.
Sasa OMWAMI jina kabisa la kwangu, lakini sasa kwa ile jamii ya Waluya ama Wakisii, OMWAMI inamaanisha mtu mkubwa, kama chifu fulani hivi waweza kumuita OMWAMI, kama president waweza kumuita OMWAMI.
Kwa ni jina kabisa. Oh, okay. Oh. Mtu na cheo. Okay.
Yani mtu na cheo, kama kimombo tutasema mtu ambao kidogo wanaita prominent person, prominent person.
Oh, prominent. Okay. Okay.
Mtu anaweza kuwa pia mtu ambaye anatamba katika nyanja fulani, ushaona, lakini pia mtu ambaye anahitaji heshima zake sana sana kwa jamii.
Okay. Okay.
Sasa ni jina ambalo ni nadhani nikamuuliza babangu akaniambia alinipatia kwa sababu nina mjomba wangu fulani alikuwa anaitwa OMWAMI. Alikuwa anaitwa OMWAMI,
Kwa ni jina la familia?
jina la familia, lakini sasa alikuwa ananiambia huyo kwamba la ukoo, kwa ukoo wetu kulikuwa na uncle fulani alikuwa anaitwa OMWAMI.
Okay.
Sasa huyo ndo alinipatia jina lake. Alafu sio jina lake pia, yeye alikuwa ni mtu pia na mahadhi mazuri, ako na mambo mazuri, anafanya fanya vitu freshi. Sasa ndo wakaona wanitunuku hilo jina ili kwa kifamilia liendelee hivyo.
Ah, nice.
Na mimi nikalipokea. Unajua kuna watoto wanapatiwa jina alafu wanalikataa, wanalia kama mwezi mzima, wanashangaa ni malaria huyu,
Okay. Wanakataa, wanakuja anabadilisha. Oh. Kumbe ni jina. Mtoto hataki jina.
kama apendi Arsenal huyu.
Oya, watu mtupatie watu majina, sijui Odegaard, sijui Nketiah, sijui nini. Watoto watakataa majina.
Watakataa mwanangu, alie sijui nini, kumbe umempatia jina la mtu wa Arsenal.
Watakataa. Mwite mtoto hata Casemiro na majina.
Eh.
Ya, sasa hivyo ndo nika sasa nilivyotulia wakati walinipatia hilo jina nikatulia.
Mm.
Sasa wakaona ah, huyu ataenda nalo huyu.
Eh,
Sasa watu wajai, hata ni mara ya kwanza nasema hivyo kwa sababu si watu wengi wanajua kwamba ni jina langu, nadhani la kimajazi tu.
eh, okay.
Hapana, lakini jina langu liko kwenye ID.
Okay.
Maanake mimi na ukweli wote huu nakwambia.
Mm.
Sasa siwaona pale Kevin Omwami Aswani kwa mpigo, au sio?
Kevin Omwami Aswani, kweli. Ukweli. Ukweli.
Bas.
Ehe. Sasa Omwami alisomea wapi? Labda kuanzia primary kuja secondary.
Primary mimi nikasomea pale Kitale. Kwanza nikalelewa Kitale.
Ndo nyumbani huko ama?
Kitale ndo nyumbani na malezi kila kitu Kitale.
Okay.
Nikasomea Central Primary School Kitale, nikaenda St Anthony Boys High School Kitale, alafu nikaenda Goseta Boys High School Kitale, alafu
Mhm. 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 Shule mbili hizo za high school.
yes. Sasa
Ulikuwa mtundu sana ama ilikuwaje ukatransfer?
hapana, hapana.
Aha.
Hapana, ilikuwa issue tu ya karo nini nini vitu kama hivyo, alafu sasa kupumzika kidogo kutoka shule.
Oh, okay. Okay.
Kama nili drop out kutoka shule kama nikiwa form 2 kidogo hapo hivyo term nzima sababu
Lazima. Kwa ukirudi lazima uende nyingine.
ya nini ya karo na vitu kama hivyo.
Okay.
Kipindi hicho babangu alikuwa ashafutwa kazi hivi kwa sababu ilikuwa kampuni fulani inaitwa KCC.
Mm.
Sasa walikuwa wanapunguza wafanyikazi kama wakati corona ilikuja hivi, si unaona kuna watu sasa yeye nini shoka ikampata, alafu sasa akajichuja.
Oh, okay. Vile walivyopunguza.
Sasa alijichuja hivyo, kwa na hali ngumu pale nyumbani kidogo, na sana ndio nimeenda shule ya provincial school.
Mm.
Unajua ile sasa tena kidogo mahela nini, the best school in Kitale pia St Anthony.
Mm. Okay.
Tulikuwa tunafanya vizuri sana kwa mpira huko kipindi hicho, tulikuwa tunajulikana sana kwa mpira.
Na ulikuwa unacheza wewe?
Mimi nilikuwa kwa drama sana sana.
Ah, okay. Baada ya hapo
Sasa baada ya hapo sasa ndio
ulivyomaliza sasa.
nilivyorudi sasa kwa shule pale hivyo, ikakuwa tena kukachap na wanafunzi tena ni tricky.
Mm. Mm.
Unajua muhula mzima huja kwa shuleni.
Yeah, okay.
Sasa wakati nilirudi nikakaa maybe kufika nikamaliza hiyo form 2 kuingia form 3 pale, ikakuwa tena ndo hivyo tu hali hivyo.
Mhm.
Sasa pale ikakuwa ngumu kumalizia huko hivyo. Sasa nikakwenda Goseta kule pia.
Mm. Mm.
Sasa nikaenda nikamalizia kule. Sasa
Goseta pia iko huko huko Kitale.
iko Kitale, hata si mbali, zinakaribiana tu.
Okay. Okay.
So nikatoka huko nikaingia Nakuru.
Mhm.
Nikaingia theater kwanza.
Mm.
Sasa theater pale tukapiga
Kabla hatujafika theater, ulikuwa mwanafunzi wa aina gani? Kwamba yani ulikuwa mtundu, yani wewe usikii tu ama vitabu na wewe sana?
Hapana, mimi mtu wa kubalance maisha.
Ah.
Mimi mtu wa kubalance maisha hata kwa shule nilikuwa si mtundu hata hivyo, na kama ni mtundu ni ile mtundu wa kama kawaida tu, ujana pale nini ndio tunabalehe nini, tunajipima pima manguvu hivi, tunajitusua tusua misuli.
Mm. Mm. Ila kawaida tu. Eh, ukweli. Eh, mhm.
Sasa nikasema sasa kipindi hicho hivyo mimi nilikuwa nacheza mpira, niko very active na niko kwenye drama.
Mhm. Uko drama.
Sasa ile drama club ndio ilinisaidia sana paka kuwa pale shuleni.
Mhm. Ah.
Maanake sasa nilikuwa mchangamfu sana kwenye drama mpaka kipindi hicho.
Mhm.
Sasa wakati wanataka kunifukuza karo, sasa mwalimu wa drama anakuja anaambia Basama whatever, anamwambia hapana bana, huyu jamaa ni kiungo muhimu sana pale kwenye drama, unajua, na tunakwenda festival.
Mhm. Namuhitaji huko ana kitu. Aha.
Sasa mimi nahakikisha pale nimepiga kambi fresh, kazi imeonekana fresh.
Eh, eh.
Sasa tukienda mashindano, mwanangu, tunarudi na vyeti, tunarudia shule trophies na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo waweze wakakufukuza.
Sasa hii sisi ndio tunapewa tena sifa pale shuleni.
Eh,
Sasa kwa hilo wanaona huyu mbona tusimpe nafasi tu, alafu muda unaendelea.
eh, yeah. Okay.
Alafu tena ikakuwa kama tena mazoea, unajua mazoea na tabu. Akasema mshikaji, hapana bana, hizi mbwembwe hizi mbinu zako asipobadilisha hizi kama tunafukuza hivi inakuwaje?
Ametuzoea huyu.
Sasa ikakuwa kama tena nikasongeza songeza tu mpaka form 2 pale nikasongeza.
Lakini bahati nzuri ukamaliza.
Sasa wakati waliona bana madeni yamelimbikizwa huko, alafu hakuna kupunguza, hakuna nini.
Eh. Uh-huh. Mm.
Sasa tuna home pia tuna hustle vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini sisi ni watu wavumilivu sana na tumeshajua kuzoea kuishi kwa kila hali.
Mm. No.
Sasa zile zetu za nyumbani zituhusu sana, maanake sasa shuleni ukienda lazima ukuwe mwanafunzi na pia uko mwanafunzi pale.
Mhm. Ah, ukweli.
Huwezi anza kuanzia kuhadithia mtu hujakula, hujafanya nini, hujafanya hapana, tuko hapa hivi sisi wote tusome, maanake kila mtu akianza kuhadithia mambo yake hata utaacha kwako, sasa umhurumie.
Na mhm.
Sasa sisi tulikuwa tunakwenda nao tu hivyo.
Bana. Okay.
So tukakazana pale shuleni, nikakuwa active kabisa kwenye drama pale. Sasa ikanisustain kabisa, nikasoma pale hivyo.
Mm.
Lakini sasa ilipofika wakaona, ah, hii bana mbona imepitiliza hivi, ndio sasa akatokea aliyotokea na vitu kama hivyo.
Ndo katokea aliyotokea. Sawa. Tuingie sasa theater. Uko theater sasa Nakuru eh?
Ah, Kitale bado kuna shirika fulani ilikuwa inaitwa Handicap International.
Au Kitale, ha? Mhm.
Kipindi hicho ndo sasa HIV ipo juu kwenye kabisa.
Mm.
Sasa kuna hiyo Handicap International imetenga kitengo fulani pale hivyo ya kuelimisha jamii, sensitization, awareness na mambo kama na ma community outreach.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa tulikuwa tunakwenda pale hivyo hiyo recreation center walikuwa pamoja na theater, walikuwa na, I think, kulikuwa na room pale fulani hivi ya kufanya mambo kama nini, discussions hizi talk shows.
Mhm. Mm. Mm.
Kulikuwa na desk inaitwa Chic pale, kulikuwa na Community for Health Information Center.
Mhm.
Ilikuwa ni wameweka makompyuta pale. Sasa kuna zile CD,
Mwanangu una kumbukumbu. Kama unaweza kukumbuka mpaka imeandikwaje.
kuna CD pale hivyo zile za kusoma magonjwa fulani fulani hivi yote.
Uko vizuri. Eh.
So unakwenda pale wewe unaingia unaweka kwanza headphones hivi kidogo, unasikiza magonjwa nini nini nini, ama elimu yote unataka kupata ilikuwa pale about health.
Mm. Unaangalia. Oh, unasikiza eh. Ah, iko pale. Eh. Okay.
Sasa kipindi hicho sasa imekuja na hiyo program ili vijana wapate kujua sana kuhusu magonjwa na kujitahadhari katika na kutokana na ile janga la HIV ambayo ilikuwa sasa imekita kambi kabisa nchi nzima nini vitu kama hivyo.
Ah, na na okay.
Sasa ilikuwa pia sport ambao sasa tunasema vijana wanakuja hapo wanakutanika, si ndio?
Mhm.
Wale ambao washajua hali yao.
Mm.
So ndo uingie kwenye hiyo klabu, unapimwa, unajua hali yako either positive ama negative, unaingia pale. Sasa ilikuwa inaitwa post test club.
Mhm.
Sasa ile post test club mnaingia pale, alafu mnaanza kufanya sasa masuala ya theater.
Post.
Sasa theater ilikuwa inatumika kwenda kuelimisha jamii.
Mhm.
Sasa kwa mfano tunafanya michezo ambayo iko na theme.
Kuelimisha.
Tunasema leo twende tuambie watu kuhusu kujikinga ama maana ya kinga ili usipatikane na virusi na mambo kama hayo.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa tunaunda mchezo tunakwenda nao kwa community.
Sensitization is awareness. Oh, okay.
Alafu tulikuwa tunatumia mbinu fulani inaitwa magnetic theater.
Mhm. Hiyo iko vipi?
Magnetic theater ni sasa tumekutanika sisi kama mimi na wewe na washikaji wengine, sio?
Mhm.
Tunaunda huo mchezo. Alafu tunakuja kama hapa, tunakuja tu tunashtukia washikaji, tunapiga mambwembe, tuna chant, tunafanya nini.
Mm.
Sasa wakati watu wanakuja, kuna nini, kuna nini, kuna nini, alafu tunaingiza mchezo sasa ndani.
Wakija wengi nini? Mnawaambia sasa. Ah, ah.
Tunaingiza sasa mchezo ndani.
Oh, okay.
Tukishaingiza mchezo ndo wanaona, alafu wanavutiwa, hawajui kwanza kwani nini inaendelea.
Wao wanavutiwa pale hawaendi.
Alafu wakishafika sasa tunaweka mchezo.
Eh, eh. Aha.
Alafu katika ule mchezo ukiisha, sasa washakutanika, kumbe wanatuigizia, kumbe wanatuigizia, wanafuatilia mchezo, wanafuatilia mchezo.
Mm. Eh, hawaendi wako pale. Eh?
Alafu sasa sisi tukimaliza tunawachukua wao, wanaweza act kama mimi, kama baba, yule kama mtoto, kama nini.
Eh. Ah, okay. Mnawa involve pia nao.
Pia sasa community inakuja pia na enact pia, nasaidiana.
Eh. Okay.
Sasa hivyo ilikuwa inaitwa magnetic theater.
Nice, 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 nice.
Ya. Sasa ndio vitu tumefanya huko, alafu tukaingia set books pale hivyo.
Mm.
Kipindi hicho nakumbuka ni kwa kitabu cha Mwelusi.
Mwelusi, eh, nakumbuka.
Sasa nikacheza Mwelusi kipindi hicho, na ndio maana nadhani Kiswahili changu kakabobea pale hivyo fresh,
Ehe. Kiswahili. Hilo swali lilikuwa litakuja baadaye ile, maanake ilikuwa ni eh, okay.
lakini nimesha kutonoshea hapa kidogo, tutakuja kulimalizia huko.
Kwa hiyo set books, nataka nijue baada ya uko Kitale bado eh, kilichokuleta Nairobi ni nini? Mm.
Kilichonileta Nairobi, tutakuwa tumeruka sana, lakini so issue so nikakuja Nakuru kwanza kabla Nairobi.
Mm? Eh. Tuna muda mwanangu.
Nikakuja Nakuru.
Eh.
Sasa Nakuru kulikuwa na shirika fulani pia bado, alafu kuna mchizi wangu anaitwa Atesh.
Ateshi.
Tulikuwa tumeshirikiana naye kule kanisani, kule tulijuana naye kanisani. Mimi ni mtu nimelelewa katika kanisa la Katoliki.
Okay.
Sasa kanisa la Katoliki lina kitengo ambacho kuna wakati tunafanya hizi michezo za kuigiza na pia kujielimisha, inaitwa festivals, wao huita music drama festival, vitu kama hivyo.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Sasa pia tulikuwa tunashiriki. Sasa yule Atesh akawa amekuja Nakuru kujiunga na hilo shirika, ilikuwa inaitwa Youth Empowerment Program Africa.
Kwa hiyo ulikuwa ushatoka Kitale sasa uko na uko Kitale.
Mi bado ni sijatoka Nakuru, niko Kitale.
Okay. Uh-huh.
Atesh ashakuja kusomea Youth Empowerment Program Africa pale, walikuwa wanafunza ni kama vocational training, walikuwa wanafunzwa vitu mingi pale hivyo nini.
Mm. Yeah.
So wakiwa pale wakafuzu, na walikuwa na mabese zangu kama watatu hivi, wakafuzu.
Mhm.
Walipofuzu wakachukuliwa huyo Atesh, maanake pia alikuwa ameiva mambo ya graphics na mambo ya photography na vitu kama hizo.
Mm.
Sasa ile shirika likamchukua likamwambia, kama vipi uwe ukitutengezea branding ya Hii kampuni, hii shirika.
Mm.
Alafu wewe pia naona mnajua mambo na acting na vitu kama hizo, muunde kama campaign team la hili shirika ili liweze kutangazwa kupitia theater.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa Teshi alivyowapatia huo ujanja fresh. Sasa si mimi niko Kitale kipindi kile, mimi naendelea kufanya mambo ya theater na vitu kama hivyo.
Uko Kitale. Ehe. Ehe.
Sasa wakawa ni kwamba ili shirika liko na matawi branches, matawi sehemu tofauti tofauti.
Branches. Eh. Okay.
Sasa ikakuwa kwamba ili hii campaign team inafaa ikwende kuwakilisha kule kwingine ambako wakishamaliza kusoma wao wanaunda sherehe ya kufunga kama graduation na vitu kama hizo.
Mm. Mhm.
Sasa walikuwa kwenda kuperform kule, lakini hawana material ya kutosha. Sasa si ndio akanikonyezea akaniambia, brother, inakuwaje, mbona usikuje hivi Nakuru, tusaidie kufanya mambo kama hayo.
Mm. Kuna kitu.
Alafu akazungumzia wenye shirika akamwambia, simpe huyu mshikaji scholarship aje asome hapa hivi, alafu
Mhm. Kwa hiyo ni college sasa.
aje asome hapa, akiendelea bado anatusaidia haya mambo.
Akiendelea
Sasa walipowaambia wakasema, so amenilimbikizia sifa huko KICC kule juu, huyu ni mwana, huyu ako fresh, mambo ya sanaa atatusaidia sana, atatupatia mbinu.
jamani hatari huyu. Okay. Eh. Lakini uko vizuri kweli, si ati.
Nashukuru, nashukuru.
Uh-huh.
Sasa aliponipatia nipigia upatu hivyo, sasa si ndio wakatuma sijui nauli nini na binti fulani hivyo, tukakuja. Ilikuwa story fulani na binti si kuna binti alitumwa aje kunichukua.
Na binti mko pa oh, okay.
Tulikuwa tunajuana naye tu, pia alikuwa anapiga masuala ya theater na alikuwa huku kwenye hii shule, sio?
Oh, okay.
Sasa amekuja nyumbani pia Kitale. Sasa akaniambia, kama vipi tunaibuka pamoja twende?
Eh,
Sasa nishalipa nauli na kusubiria.
okay.
Ila mimi wakati huo nimekwenda kule Mount Kenya huko.
Mambo ya setbooks huko ama hii.
Hata si setbook hiyo outreach ilikuwa wakati wa peace.
Okay. Yeah.
Kipindi hicho pia post election violence ishafanyika nini nini, pia tunahamasisha watu mambo na peace.
Eh, kwa hiyo amani.
Sasa tumekwenda kule Saboti kule hivyo.
Uh-huh.
Mount Elgon, sorry Kenya, Mount Elgon.
Mm. Hotel.
Sasa nikiwa huko kwa kichakani huko hivyo, amenipigia simu, nishakata gari nini nini nakuja. Sasa ilikuwa experience nyingine noma sana. Sasa niko huko, binti unajua yeye ni binti fulani ako na mihemko hivi fresh, akachukua nini?
Eh, eh,
Akachukua tiketi ashalipa nini sana, nisubiria mjini na mimi niko kule mashinani.
okay. Uko mbali eh.
Sema bana, nakuja nakuja nakuja, subiria tu, nakuja tu, usikate kwanza, nakuja. Kakata mwanangu. Basi nzima mwanangu liningoja kitambo nitoke mashinani huko mwanangu nifike mjini. Ilikuwa kesi, lazima simu kidogo, ukiwasha voicemail nini nini, mambo kama hayo, missed call nini, unamtumia text nini kama nakupigia nini, si unajua mambo ya ku sasa nasafiri nitoke mashinani nije mjini, ndo sasa tuibuke na yeye.
Sai wangojewa. Umefikiwa. Peaceful, eh. Kipindi hicho lakini ndo wasafiri warudi. Da. Ndo mpatane muende zenu Nakuru.
Maana kia alikata gari mapema ndugu yangu, alafu ni basi nzima mwanangu ameningoja.
Da. Ukafika lakini.
Nikafika kwanza, sijui lazima tufike afisini tufanye fanye yale masuala ya ku clear clear vitu kama hivyo.
Eh.
Alafu mama alikuwa na duka karibu mjini hapo, akaenda nikamwambia mama, mimi naondoka naenda hivi na shughuli nini, japo nilikuwa nishamwambia mapema.
Aha, kweli. Mhm. Wanakusubiri bado.
Sasa hata begi langu alikuwa ashaniendea nalo mjini, so nikamwambia na ndo muda huu naondoka.
Ashapa okay.
Mamangu akanipatia vichenji chenji hapo kidogo, wewe shika hivi, akanipigia dua, akaambia mwana wewe ishia, alafu tutazungumza.
Mm. Mm. Mhm.
So kufika pale basi nzima limenisubiri. Sasa ile kiti ambayo alikuwa amenikatia mwanangu, washauzia mtu mwingine.
Eh. Ah, gari imejaa.
Juu ameona sasa siji, sasa ishajaa. Sasa umeona wewe peana hiyo kiti tuishie.
Ehe. Sasa mwanangu, kabla hata tujibu kama ulikaa ama ulisimama mpaka ukafika Nakuru. Hii story ni tamu sana. Nataka tubadilishe mandhari kidogo, tukae mahali nini, tunywe kama ni soda, juice nini, si ndio?
Sasa unajua tangu uanze kufungua mdomo wako unazungumza, sasa saa hizi ndo naongea ndugu yangu.
Ndio nimeanza kuongea. Sawa mwanangu, tubadilishe mandhari, twenzetu maskani hivi, tukae tutulie, tupige story, tujue ulifikaje Nakuru alafu ulifikaje na Nairobi, au sio?
Twende nalo mwana.
Sawa, twenzetu. E bwana, tumebadilisha mandhari kama mnavyoona. Tulikuwa maskani fulani, lakini tumeingia maskani nyingine, maanake story baba ilikuwa imeshika moto. Sawa bwana, sasa tunataka tujue mwana alifikaje Nakuru kabla hatujafika Nairobi. Ujue ni story ndefu hii, sawa. So imebidi tumepata soda soda zetu nini,
Tuita sharubati ama bado soda itu.
Sharubati soda iko sawa, sharubati pia ukipenda iko sawa. Sasa tuanze tu mwanangu, eh? Kwanza ulikaa ulipewa kiti ama?
Sasa pale hivyo yule binti unajua ashaketi eh?
Mhm. Mhm.
Maki alafu huyu bingwa ambao sasa ashauziwa kiti pale, sasa inabidi mimi nisimame. Si unajua leo kama kushika chuma nini, lakini watoka Kitale mpaka Nakuru ndugu yangu.
Mpaka Nakuru ni mbali eh? Ni mbali?
Kilomita ni not kilomita, ni kama masaa 8 hivi ama 7 takriban.
Ah, hiyo ni Nairobi mpaka Mombasa hiyo.
Takriban, yani sikudanganyi.
We.
Make lazima upitie Eldoret, toke Eldoret upite sijui Eldama Ravine, Ravine upite Njoro, Njoro ufike Nakuru.
Eh. Ulisimama?
Hapana.
Uh-huh.
Hapana, siwezi simama.
Mm.
Hasa ilibidi sasa tubanane na ule binti pale.
Oh, eh.
Ikabidi kwamba mimi nikampakata.
Ukampakata? Ah, baba ulisikia vizuri?
Mwanangu, mara ya kwanza kama kilomita kadhaa za safari mimi nilisikia fresh sana mpaka kwanza Eldoret pale kwanza tukashuka, masuala ya kwenda kwa kutema mate kidogo, alafu sasa tena mrudi, alafu tukarudi tukaketi sasa.
Eh. Mhm. Eh. Eh. Ukaanza sasa kusikia uzito. Maanake ile ya kwanza ile ilikuwa wasikia fresh tu.
Pale unajua sasa binti ameniketia, nimempakata fresh.
Eh. Mm.
Sasa kila safari inavyoendelea kuzidi kusonga, mimi namsikiza nyewe, kaumbwa kaumbika.
Mhm. Aha.
Mtoto mimi nasikia maungo yako fresh kidogo, na bonyea bonyea kidogo hivi kama kwa mkono, kwa mguu pale hivyo kidogo.
Aha.
Alafu je sasa hapa kwenye bump pa sasa tena ndio nasema dereva tupate zingine kama hizo 10 kule mbele itakuwa shwari.
Kwenye bumps gari kwenye bumps usikia Ndo furahi zaidi. Da, eh.
Sasa mwanzo wa safari mimi na enjoy tu.
Mm.
Alafu unajua sasa ni yale masuala ananiongelesha kama amejipinda hivi.
Nywele nini? Mm. Eh.
Sasa mimi
Da.
tunazungumza tu, sasa ulichelewa nini nini nini.
Eh.
Akamwambia alafu ujue mwana yote 9 10 niliona hii ni kama ilikuwa inanifariji kidogo, maana yake tumetoka kule kuchapa shughuli mchana mzima, jua nini nini, nimechoka.
Mm. Umechoka nini? Mhm.
Sasa kule kumpakata kulinipatia nafuu kidogo.
Aha.
Kasema haya ni madogo, makubwa madogo yana nafuu. Acha tutulie.
Kweli. Kweli.
Sasa tulipofika mbele zaidi, sasa usingizi pale, alafu unajua tunasafiri usiku.
Nani usiku?
Sasa baridi nini tena kidogo, nimechoka, miguu imeshaanza kufa ganzi kidogo nini.
Aha.
Sasa kila saa najaribu kumpita, alafu sasa akalala.
Akakulalia na mara mbili.
Sasa akakuwa mzito mara tatu. Mimi mwenyewe usingizi, alafu mtoto mwenyewe tena amekuwa mzito.
Eh. Ikabidi
Nadhani usingizi pale ulinisaidia tu.
mkalala wote.
Tukalala wote.
Mkajipata Nakuru. Ama mliamka hapo katikati na nini?
Tulifululiza safari, maanake unajua kutoka sasa Eldoret mpaka Nakuru pale hamna mahali pa kupumzika pumzika, kuna forest huku kuna nini nini, so tukafululiza mpaka Nakuru.
Mhm. Mm. Ah, okay. Ah.
Tulifika mida kama ya saa 7 usiku hivi.
Mhm.
Kakuwa mara yangu ya kwanza kuona tuktuk.
Tuktuk hizi tuktuk.
Tuktuk alikuwa ananichekesha sana.
Hakuna kule Kitale.
Zile vitu zina macho hivi, alafu sasa titi, titi, titi.
Eh.
Sasa nilikuwa naona kama kitu fani sana. So ikakuwa mara yangu ya kwanza kuona tuktuk hivyo.
Eh. Mhm.
Tukashuka, alafu akakuwa kama anapigia teshi. Sasa ndo tumefika, tumewahi nini nini, acha tuchukue tuktuk tuje hivyo.
Mm. Mm.
Alafu tukazama ndani ya tuktuk.
Ukapatana na pesa.
Tuktuk sasa ikakuwa kama ni ile, ni kama session fulani hivi ya massage.
Ulivyochoka hiyo baba.
Sasa unajua, tuktuk ni sawa na kisiagi fulani kule kwetu nyumbani Kakamega.
Siaba. Hapo ndo mara ya kwanza hiyo mzee.
Ndo mara ya kwanza naipanda, yani ilikuwa inanichekesha yani, ushaona?
Eh. Eh.
Sasa tunakwenda tu tunatingika hivyo mpaka tukafika maskani. Sasa story ipo hapa.
Mhm.
Kuna binti yuko kule na Atesh, maana yake wamechukuliwa nyumba moja ile campaign team fresh sana keti pamoja.
Wanakaa pamoja. Eh.
Sasa huyu binti alikuwa anaitwa Maria.
Mhm.
Maria amepewa sifa huyu alikuwa anaitwa, nakuja naye alikuwa anaitwa Njoki.
Huyu ambao ulikuja naye ama mwingine? Aha.
Alafu huyu ambao tumekuja kupatana naye huku anijui, tujaonana nini, anaitwa Maria.
Mm. Maria sasa huyo.
Sasa Maria amepewa sifa zangu zinatoshana na za Chris Brown.
Mm. Yaani unajua huyu mtu anayekuja huku.
Chris Brown huyu jamaa ashapewa sifa za, yani kila siku anaongelewa kuhusu sifa zangu, anaambiwa sifa zangu make vile nakamua sanaa huko, napenda kuimba, napenda kuchora chora, nafanya nini nini.
Eh. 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 Mm. Mhm.
Sasa akajua ni kijana mmoja mtanashati hivi, mlimbwende, kijana ametulia, kijana handsome.
Hatari. Eh.
Mwanangu nimefika hapa kamluya fulani huko, ametoka ni kama mshikaji amepata nina on kisiagi kule nyumbani.
Da.
Alafu sasa nikapata transfer.
Da, tofauti na alivyotarajia yani.
Tofauti. Unajua alifanya nini?
Eh. Ni wewe.
Na akaenda kulala.
Wacha. Da, disappointment hiyo mwanangu.
Make ameketi mchana mzima na nisubiria akuone tu huyu jamaa huyu.
Yua ngoja eh. Da, noma.
Ha! Yaani makubwa madogo na nafuu.
Da, eh.
Tukaingia, alafu sasa kidogo make kule tulikuwa na kama vumbi vumbi hivi nini, maana yake tulikuwa tuna Nyuma ya pickup ile tukitoka kule mashinani hivyo.
Mm. Oh, okay. Kabidi mambo kuogaoga nini.
Sasa mwili umetabwirika, yani nimechoka, yani si haba. So tukaingia kwenye, anipatia maji nikaoga nini fresh nini, chakula nikakula, alafu nikalala. Sasa kesho yake hivyo sasa ndo tukapelekwa ofisi, tukazungumza, akasema ndio ule mshikaji nini.
Kazi kaanze.
Sasa walivyoniangalia hivi wale madirector tena wakasema, ah, huyu ndo tena tumlikuwa mtupatie hizo sifa zote jamani.
Lakini hawajaona kazi eh?
Huyu ndo hawajaona kazi. Ah, huyu ndio tumpatie scholarship jamani. Ah. Sasa ikakuwa muonekano wangu ni tofauti na vile taswira ambayo alikuwa ameshajenga.
Na kazi yako.
Sasa ikakuwa kwamba sasa ni lazima nioneshe uwezo ba. Sasa ikakuwa kwamba tunakwenda huko na nyuki, kulikuwa na hiyo warsha fulani ambayo walikuwa wametenga na walikuwa wanataka kuongelesha wanafunzi hivyo, so mimi tukajiunga nao washikaji, sisi tukaenda, lakini usiku tukachora narrative, mimi na huyo Njoki tukachapa tu narration na yeye rehearsal so usiku tu sasa.
Tandem
Sasa kesho yake bana ikakuwa ndo siku ya mwanzo wa ngoma ni lele.
ya kuwakilisha.
Kila mtu yuko pale hivyo, madirector wako pale. Sasa wale ambao kidogo walikuwa kama wamenisuta na shanga, ah, hapa tumeshachoka bana, hapa nikaa tumechezwa hapa mpaka tukatuma nauli bana.
Utakuwa.
Alafu sasa
Lakini ukaua
mwanangu kuna kubakisha kweli.
kama kaa. Kama kaa.
Kama kwao bana, tukaandikisha historia.
Au sio?
Sasa tukaua show ikakuwa fresh. Tulipotoka kule, yani mimi ndo nilikuwa topi kwa gari. Make sasa tena hatuabiri madaladala kurudi.
Matatu tena.
Tunabebwa kwenye private sasa.
Private sasa.
Madirector sasa.
Ushakuwa star mwanangu.
Hasa tukisafiri kote huko tunaenda wakicheka jokes zangu zote. Kwanza ile ingine ile ambayo ulipiga ile. Shona.
Mademu wewe.
Ah, kule bana nikakamua bana. Alafu mimi nikishamaliza shughuli zangu na tabia fulani tu ya
Au sio? Kutulia. Wasema uko professional wewe, mambo ya mademu ni na nini?
naambia mbona tukalia mtu tofauti. Hata wakati wanashabikia pale ndani ya gari sijui nini ile mstari yako ilikuwa fresh ile energy ile nini nini nini.
Wewe umetulia tu.
Ah, mimi nimetulia tu. Nasema nashukuru tu.
Ndo kutulia kwenyewe ama kujifanya tu, kujifanya maana ukiwa mahali, ukiwa mgeni mahali, ujue utake kuonyesha watu sifa fulani hivi kwanza, watulia kwanza, uone, usome mchezo kwanza.
Yeah.
Ukishasoma mchezo alafu una attack.
Ni tabia nzuri ya kusoma anga.
Kwanza.
Popote unapoenda ni tabia nzuri ya kusoma anga. Yaani ukienda mahali, yani hata kama wewe una tajriba ya kitu fulani, wewe ni mkali, wewe ni nini, yani kuwa na tabia ya kutulia kwanza. Alafu pia ukuwe na mtu wa kunyamaza kwanza. Manake sasa inasaidia wakati watu wanakuwa na hamu ya kutaka kujua zaidi, alafu waonjesha tu natulia, na waonjesha na watulia.
Inasaidia hiyo. Okay. Okay. Kwa
Hasa hata kipindi wanataka kukuja kukujua, ushawajengea taswira fulani ya muonekano wako, staarabu zako, sasa wanajua vile wanaweza kukuhandle.
aha.
Ushaona?
Okay, sawa. Sa Nakuru ulitesa sana. Nataka nijue sasa, watu wanataka wajue. Ndo ukajipataje Nairobi? Ni kwamba ulikuja bado na Atesha ama nani alikuleta huku?
Ateshi huyo huyo, kuna hoteli fulani ilikuwa kubwa pale hivyo Nakuru ndio imefunguliwa sasa, wanataka kufanya tamasha kuifungua. Kwa Legacy Hotel, bado ipo mpaka saa hizi, nzuri kweli. Sasa kipindi hicho walikuwa wanataka Eric Omondi aje kufungua kama artists ule. Unajua kipindi hicho Eric Omondi anapeta sana. Sasa ameitwa kama kufungua hiyo show, hiyo hoteli I mean.
Okay.
Sasa sisi Atesha akaniambia, kaka inakuaje? Atesha ako na cyber saa mjini. Akaniambia mwami inakuaje? Itabidi uende pale hivyo Hero Radio, manake
Hilo radio naijua hiyo.
wanatangaza matangazo kwamba wale wasanii wa Nakuru waende auditions, wapewe nafasi ya ku curtain raise kwenye hiyo warsha Nyomosha anakuja hiyo show.
Okay.
Ushaona? Sasa huyu ni Atesha ameniaminia zaidi. Ashajua huyu jamaa aende achape stand up, ako na Mr.
Ataenda kupiga.
Yeye tuchekesha nini yeye, alafu kipindi hicho mimi na MC sana kwa my event nachekesha shikaji.
Lakini hujapiga stand up.
Sijapiga stand up ati nasema ni stand up, hapana.
Okay. Aha.
Ila nikifanya show zangu kama na kwenda concert ni KMC na kuna jokes zangu shwari shwari, alafu kuna zile nakuanga nazo nimetulia nazo miaka zote hizo.
Lazima kuna jokes nini? Umeziwekea kwamba siku moja nikija nikipata nafasi.
Ni sawa na unajua kila mtu duniani ni mwimbaji kwa bafu.
Kweli. Ukiwa peke yako. Ukiwa peke yako imba.
Ila ukitoka kwa bafu
Ukijaribu kuingia studio mzee. No,
sasa nakuona kwamba na zile mistari zangu ambazo nimejiwekea tu, hizi ni za kwangu, yani hizi Ile siku watawahi niambia simama.
Yaani wasikosee njia wakaniambia wewe mwanangu piga.
Maki nimezipiga nimezipiga mpaka zimekolea. Alafu watu pia wanazijua. Sasa ni Atesh ameziaminia na ameniaminia. Kaniambia Mwami enda. Sasa kipindi hicho pia nikwambia nilikuwa kwa kanisa la Katoliki hivyo fresh, nimechaguliwa kama kiongozi wa vijana katika kanisa la jimbo la Katoliki lote la Nakuru nimechaguliwa. Sasa unajua nini functions ni nyingi. Sasa napiga mistari kila time nini tuko na washa wote napiga, alafu na train pia drama na music kwa mashule na makanisa hivyo.
Watu wanakujua sasa.
Sasa jina limekwenda kwenda juu sana kidogo. Sasa Atesha akaniambia nenda bana. So wakati huo tunakuja warsha fulani huku hivi Nairobi. Sasa nikasema
Oh, ilikuwa hupigi Nakuru, ilikuwa ja Nairobi.
hapana, show ilikuwa Nakuru, niko kwenye uongozi wa kanisa, lakini tunakuja kama viongozi wa kanisa, tunakuja warsha huku Nairobi.
Ah. Oh, okay. Nairobi.
Sasa Atesha ashanipigia.
Ah.
Sasa nikasema kabla nianze safari, wacha nipitie tu pale nisikie wanatakatakaje tu, ndio Atesha aridhike.
Wacha nipige hii. Oh, nipitie tu. Ah.
Hii ilikuwa kumridhisha tu Atesh kwamba nilienda.
Lakini wewe unajua hoja zako Nairobi.
Lakini nasema mimi nakwenda alafu nije zangu Nairobi.
Ah, nishakusoma, ha?
Sasa nikafika pale mazee asubuhi kwenye radio pale mapema.
Mm.
Sasa nikaona kujua kuna kipindi cha asubuhi, wale washikaji wako huko ndani.
Mhm.
Sasa mwenye radio akapita pale, anaitwa Sam West.
Mhm.
Mad respect. Akakuja hivyo akaniambia, umekuja kwenye hii nini unaitwa nani?
Sure.
Nikamwambia naitwa Omwami. Omwami. Akasema Omwami papa. We Mluya, fresh. Sasa umekuja, nikamwambia nimekuja auditions. Oh, za comedy. Nice. Umekuja mapema fresh nini, lakini ngoja kipindi kiishe, tulia tu papo hapo, washikaji watakuja kukuona.
Mhm.
Sasa wakatoka. Kabla watoke, washikaji wengine walikuwa wameingia wawili.
Mm.
Mchizi wangu mmoja anaitwa Pius, tulikuwa tunafanya naye theater pale Nakuru, akakuja.
Mhm.
Nikaona kitu kikubwa hichi.
Mm.
Sasa akakuja akanambia, bro, pia umefika huko? Nimefika, si tupige hii kitu. Lakini sasa sijui bro, manze, unajua tujapiga stand up manze.
Mhm.
Sasa tuna mara ya kwanza akaniambia atwende nalo tu, si atatuambia vile wanataka fresh.
Ndo mara ya kwanza. Mm.
Nikamwambia poa. Binti mwingine akakuja hapo akasema ametoka Mombasa. Nikaona wa Mombasa. Kumbe yeye ametoka Mombasa na kuna radio fulani sijui anafanya huko kazi. Sasa amekuja mapumziko, sasa amekuja tu kujaribu mahali pa kubangaiza, yani angalau asikae nyumbani sana.
Amekuja kujaribu. Ah. Eh, eh,
Sasa akakuwa watu ambao wana audition wawili.
What?
Kuna mwingine alikuja tena tukakuwa watatu, anaitwa MC Genius wa Nakuru pia.
Mhm.
Sasa muda ulipofika wale washikaji wakaenda pale wakaketi. Dem mmoja katikati, jamaa washikaji wawili hivi.
Panel sasa hii.
Panel.
Eh.
Sasa muda ndio wenyewe ndio huu. Sasa ule binti ndio ameketi katikati. Hii ndio ilikuwa post yake hii.
Eh. Eh.
Shona. Alafu ana kijikaratasi pale na kalamu.
Andika andika nini?
Akasema sasa mimi ndio nishaitwa wa kwanza.
Eh. Ulitoa kwanza?
Makesi ndio nilifika wa kwanza.
Eh, okay.
Sasa akaniambia, unaitwa nani? Kevin Omamo.
Mhm.
Namba ya simu 072299. Sawa, piga.
Eh. We.
Wa!
Da.
Kaka, si zilipotea zote. Alafu washikaji wametulia tu.
Da. Wala nasubiri.
Tunasubiri nipige.
Eh. Uh-huh.
Mwanangu nilipinda pinda pale nikajuma mdomo nikaanza anza nenda huku, nenda west, nenda east, nenda north, south, nini nini.
Eh.
Zile mistari zangu akasema hamna shaka, mimi nikapiga tu.
Eh.
Nikapiga nikapiga nikapiga. Alafu sasa ikafika mahali naona hamna mtu anacheka. Nikaanza kwa sasa na explainia ile joke ni mbaya.
Joke.
Mpaka naambia mahali wanafaa wangechekea hapa.
Eh, angechekea hapa, mbona mjacheka?
Yaani mbona mjechekea hapa?
Mbona sielewi? Eh. Eh.
Sasa ule binti bado akaniambia, Sasa wanaulizana panel.
Eh, yukoje huyo?
Sasa nini kidogo?
Huyo dem sasa.
Esienje anauliza washikaji hao wengine aka.
Eh.
Huyu.
Mm.
Enda tutakuita.
Mm.
Si mimi nikaibuka mwanangu.
Mm. Uh-huh.
Sasa nikiwa kwa gari najiuliza ni nini ilinituma?
Kwa nini nilienda huko?
Ni nini ilinituma? Mimi nilikuwa zangu Nairobi.
Ningeenda zangu Nairobi tu eh.
Ningeenda zangu Nairobi mahali ambapo watoto wananipa heshima.
Eh. Eh.
Yaani nikishuka hivyo ashanipokea kwenye geti pale hivi na mbwembwe na hanjam kidogo nini nini.
Eh. Ah.
Nini ilinituma? Hata Atesh sikumzungumzia bana.
Hakukuuliza?
Dili gani za aibu unanipeleka hizo?
Eh? Kwa haja zako Nairobi ukachana nayo.
Ile siku ataniuliza ndio nitamwambia, nitampatia hadithi.
Eh.
Lakini nikakuja zangu Nairobi.
Sasa kufika fika mida ya jioni hivyo nini, bado inaniwaza, kinaniwasha hicho kitu. Sasa mida ya jioni hivi niko Nairobi, nimepunga punga hewa nini, washikaji wanakuja kuja, manake wanafika hiyo. Alafu sasa tuanze kesho warsha. Sasa akaniambia, Atesha akanipigia. Ah, kaka inakuwaje? Ah, kaka nilipitia. Lakini walisema wataniita, hata sikwenda mambo mengi. Kaambia walisema wataniita. Maanake wanafanyisha wengine auditions alafu watatupigia simu. Kaka nikamaliza warsha wiki moja nikarudi.
Ukarudi Nakuru,
Kurudi Nakuru, niko maskani tu kidogo naangalia na watch previously on hizo ma series kidogo tu na watch tu ma series zangu hapo.
Kipindi.
Ah, kidogo naona simu inaingia, mchezo wangu huyo anaitwa MC Genius.
Yule ambao mlikuwa naye kule.
Kaka vipi? Fresh, inakuaje? Poa. Uko wapi? Ah, niko maskani nimetulia, inakuaje? Sasa bana wale washikaji wametuita, wamesema ni kama hamna hawajapata watu.
Kwa hiyo ni sisi tumechaguliwa.
Lakini mimi nimewaambia ule mshikaji ambao unamtambua bana ni wewe. Huyo ni wewe.
Sifa zote.
Mimi niliwaambia kama ni mambo na MC mnipatie mimi, lakini yule comedian mi stand up namtambua.
Lakini kama ni stand up ni yeye.
Mwana njoo. Kaambia bro, mimi sasa siliambiwa we njoo. Bana, si nikaibuka nikafungasha virago mimi nikakwenda mjini, nikapatana naye tukaenda, hata akalipa pikipiki tukafika. Yaani ilipofika tu hivi yule binti ameniona. Naona kuja kufanya nini?
Ah. Ule mbona ana roho mbaya?
Nani amekuita? Ulikuja kudu?
Ah.
Ah, tena nikakatwa maini ndugu yangu.
Ndio ana roho mbaya ise.
Nikakatwa maini ndugu yangu. Ah, mpaka nikaanza sasa kuja uoga ule. Ah, nikajitaka nilikuwa tuna mchezo wangu akaniambia anakuja hivi, nikasema kama kumsindikiza hivi.
Nikaja naye.
Sasa ule msee mwingine huyo, genius sasa, akaangalia mapokezi anakaje bana?
Genius sasa.
Ah, hapana, huyu ni mchezo wangu bana, ama mapokezi gani ya? Lakini unajua saa hizi sema manake anaona tu kwa uso wake vile umejichora pale hivyo. Ah, sasa ule kuna huyu mshikaji alikuwa pembeni huku, si wako watatu. Binti bado wako katikati.
Wako watatu.
Sasa ni mara ya pili, sio?
Oh, ni audition ya pili hiyo?
Si ya pili sasa. Si unakumbuka nishafanya ya kwanza nikarudi nyumbani.
Oh.
Sasa ni ya pili.
Kweli.
Sasa huku kuna ule wa kwanza mwenye tulikuwa naye wa kwanza hakuwepo. Sasa yule ambaye amekuja hapa ni DJ, alikuwa ni DJ.
Ni mwingine.
Hata alikuwa na rasta hivi fresh.
Okay.
Anaitwa DJ Lin, mad respect. Ule mshikaji nadhani kama si yeye kwa hiyo bench. Ah.
Haungekuwa hapo hapa leo.
Sasa so walipoona mapokezi ya washikaji nini nini, akamwambia huyo Lin akasema mimi sikumuona last time, si kama bro ulikuwa hapa last time?
Wacha nimuone.
Nilikuwa hapa last time lakini sikupigiwa simu nini nini. Yeah, we didn't call you because we didn't find you funny.
Alafu mimi simpendi yule mmoja. Oh, mimi simpendi mwanangu. Mbona roho mbaya hivi? Ah. Oh, simpendi mwanangu, Twende.
Akaniambia yeah, we didn't call you because we didn't find you funny.
Ah.
Ah.
Sawa tu.
Nikasema sasa ndo huyu Lina akasema basi we uko na mistari leo?
Wacha nimuone mimi.
Nikamwambia naweza jaribu, given a chance naweza jaribu. Akaniambia sawa basi.
Piga.
So piga. Nikamwambia unajua mimi nikitoka huku kwenye huku kuko posh sana. Sasa nikikuja naona nakutana na washikaji ambao wanafanya mazoezi mazoezi mazoezi, wanako na six packs na misuli na misuli.
Misuli nini?
Sasa yule mshikaji nikamuuliza unaweza jua mali Hero Radio iko? Akanambia akiflex. Sasa wale washikaji ambao wanapiga masumbu hivi, hao ukiwauliza direction wanakupea direction kana flex. Kwa hivyo umesema unataka kwenda Hero Radio eh? Chukua hii barabara. Chukua hii barabara. Sasa chukua barabara hii, utapata kuna ingine iko hivi eh?
Akionyesha misuli.
Kuna ingine inaenda hivi. Pale mbele kuna kijunction. Unaona ulivyocheka hivyo? Mshikaji akaisha bana. Sasa niko na mshikaji amecheka fresh, huyu ndo nampa hii joke mpaka ishe.
Joki yake.
Kabla nimalize mwanangu, alafu alikuwa kwenye kile kiti cha ofisi kile cha kuspin. Jamaa akacheka akasema, huyu jamaa mfani huyu, jamaa mfani fani sana huyu.
Umemaliza.
Mimi nampenda huyu. Zangu uko nazo bana. Na sijamaliza joke.
Da, noma. Noma sana, noma.
Lakini mimi sikutaka kuingia kwa mbwembwe zake, mimi nikaendelea kupiga joke mpaka nikaimaliza.
Kupiga.
Sasa sikudili na hawa, mimi na concentrate
Mtu mmoja. Audience yako ni mtu mmoja sasa hivi.
mmoja, makeundo ni kama kidogo energy zinavutana. Mwana sasa ndio hivyo ndo Lakini sawa, washikaji bado hawajaridhika.
Eh.
Ule jamaa wa pembeni akaniambia, sawa, kesho kuja na 20 jokes.
Akafikiri hautoweza.
Nikasema shukran sana, basi tuonane kesho.
Eh.
Mimi nikasepa.
Kaenda ukajipanga sasa.
Mwanangu nilienda bana, yani kwanza nina nusu furaha. Alafu hiyo sura hiyo furaha inaisha tu wakati nakumbuka 20 jokes.
Una tension. Eh, ndazitoa wapi?
Nimekwenda nikifurahi nikifurahi, mase nimepita nimepita, alafu 20 jokes.
20.
20 jokes. Lakini sio issue.
Eh?
Nikakwenda kwa mchizi wangu wa kona cyber.
Mm.
Anaitwa Peter Njunji.
Mhm.
Nikakwenda kwa pale hivyo, nikamwambia nifungulie session, akafungua, nikaingia pale.
Kaanza kuandika.
Ni mwanangu, nilitype kitu yote. Kwanza nikaanza na hizi zangu ambazo zimekubali.
Za kawaida
Sasa hiyo moja ambayo nimepiga ikafaulu, hiyo ndio ya kwanza.
ya hiyo ndo unaiamini mzee.
Top of the highlights. Hata wakitaka nirudie mara 10 kwenye stage, taipiga hivyo hivyo.
Unaipiga. Eh.
Sasa nikaandika nikaandika, nikatype, kamaliza, nikachukua zile zangu ambazo nakuanga nimeziaminia nazo, nikaziandika pia.
Mhm. Kazi nazo mbele.
Alafu tena nikatype nikatype nikatype. Alafu sasa nikaanza kuangalia matukio yote ambayo yameshaifanyika kwa maisha yangu ambayo yaweza kuwa funny.
Mm.
Si ati lazima ikuwe na punchline, lakini yaweza kuwa funny.
Mhm.
Kaziandika. Nikakomea kwa 15.
Da. Kazi ngumu kumbe.
Nikasema
Ni sawa.
sawa, hizi 15 nishajaribu.
Eh. Eh, iko sawa.
So nikafungasha, nikamwambia niprintie.
Eh.
Ka print, kaeka kwa bahasha, kamlipa, mimi nikasepa.
Eh.
Nikaenda kwangu. Kenda nikaandaa ugali mkubwa kwa samaki, nikala, nikatulia, mida mida hivi, nikakwenda kwa kioo sasa.
Mm.
Joke number 1. Na train kwa
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
zingine zinanichekesha kabisa.
Basi kama za kuchekesha mwenyewe ziko sawa.
Zinanichekesha kabisa. Kama zanichekesha mimi, sembuse wewe.
Ah, ziko sawa. Ehe, ziko sawa.
Sasa na zile ambazo
Unaziamini?
zina wai na nakili.
Mm.
Zile na wai na nakili.
Mhm. Ukarudi kesho.
Nikapata kama 6 hivi nazijua vizuri. 6 peke yake kwa 15. Nikasema 6 hizi nazo kesho.
Eh.
Hizi zingine nitajua vile nitazipanga kesho.
Utaongezea ongezea.
Mimi nikafungasha, nikaenda nikalala. Asubuhi na mapema kwenye studio wa kwanza na bahasha yangu.
Mhm. Mhm.
Kama naenda kutafuta kazi mara.
Eh, kama amebeba CV mwanangu.
Kabeba CV na tena sasa natembea na confidence.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo nikafika pale akaniona, umefika mapema fresh nini nini. Uliandika hizo jokes? Wapi my 20 jokes? Mazee nikampea bahasha. Hasa tena hiyo ikamchekesha, akaona kama joke.
Akapata 15.
Bro, unaenda una print jokes.
Tayari ni joke yenyewe hiyo. Eh.
Unaweka kwa envelope.
Aliona lakini uko serious.
Bro, uko kwa bahasha. Bro, uko serious. Yaani yeye ilimshtua.
Eh, ndio hivyo sasa
Jua aliniongelesha tu hivi na
Ukampatia. So ulisema wataka jokes 20.
furushi, chukua furushi bana, na furushi la jokes hapo kitita.
Eh. La jokes. Na noma sana.
Akaona huyu jamaa akaanza kuambia tu, huyu jamaa ana print jokes. Sasa inakuwa kama ndio habari ya ndani pale.
Ni funny tayari hiyo.
Hiyo funny ati hiyo basi yako serious.
Eh.
Sasa jamaa nasikia kwa ofisi huko wakizungumza.
Eh. Eh.
Ila mimi mambo yangu si nikwambia kutulia tu.
Mm. Hauna mambo mengi, hauna mbwembwe.
Sina mbwembo, hiyo kutulia tu.
Eh.
Hawa wakaenda tena wakaketi kikao sasa tena watatu. No, wakati huo alikuwa peke yake sasa.
Mhm.
Huyu ambaye alinitisha 20 jokes anaitwa Kiki mwana Ebeneza.
Eh. Mm.
Akanambia sasa, akachukua hivi, pige joke yako, pige joke yako namba 10.
Ah.
Pige joke yako namba 5.
Ulikuwa umezikram lakini unajua hii ni namba ngapi namba ngapi.
Wapi? Namba 3.
Eh, baba, mtihani mgumu.
Namba 2. Sasa unajua mimi nimejiandaa
Eh, zinavyofuatana zile. Mhm.
Sasa hiyo katika kunichanganya changanya nikakuwa mjanja, nikamwambia sasa hii ambayo unaona hii namba 15 hii nilikuwa nafikiria hii inaweza undwa ikuwe kama joke, ni story yangu fulani hivi, lakini unaweza nisaidia tuitengeze, tutafute punchline.
Eh, wazichanganya tu. Eh. Eh. Ah, ujanja eh.
Muona huo ujanja?
Eh.
Nikamhusisha kwenye blanda yangu, unaelewa?
Eh. Eh, nimekusoma, nimekusoma.
Nikampa mamlaka, akafeel ala, huyu jamaa mhumble, alafu tena kidogo mimi ndio nikamwambia unajua vile nakujua, unaweza nisaidia hizi na hii na hii tuitengeze, lakini hii na hii na hii nipo shwari.
Eh. Mm.
Sasa nikampigia zile sita nzuri, alafu sasa hizi zingine nikamwambia anichagulie, anisaidie kuchagua ile ambayo tunaweza pita nayo ikuwe fresh.
Mm. Ambao unaziamini. Mm. Noma sana. Napenda hiyo.
Umeona ujanja huo?
Eh.
Ndio kuishi mjini.
Kazipiga.
Mimi nimependa, mbona napenda hii? Sasa tunaanza kudiscuss.
Eh. Eh, napenda hii.
Mbona napenda hii? Mbona napenda hii? Napenda hii, napenda hii, iko sawa. Sasa fanya hivi, nenda pale kwenye kichaka kile, nenda usimame pale, upige.
Piga.
Kuna mandizi ndizi zilikuwa pale kwenye compound, akasema nenda, au ndio audience wako.
Mm.
Nenda upige hizo zikamilike fresh. Wewe nakudai show. Na akaenda.
Mhm. Ukapiga.
Tukiwa tu kwa compound, hata sijafukuzwa ati nimeenda wapi, pale tu.
Eh. Aha.
Na wale wengine sasa wakaingia wakasikiza vitu kama hivyo nini nini. Ile bidii nilikuwa nayo pale.
Unaongea na migomba mwanangu.
Naongelesha mandizi ndugu yangu. Nikaona hizi mbona kama hizi migomba zinaenda hivi basi ni kucheka hizi. Hii nimeua hii.
Eh, hatari.
Upepo ukija naona migomba zinakwenda hivi.
Hatari.
Hii ni joke imeweza.
Hatari. Ndo wapiga yani.
Alafu naweka saini, naangalia migomba, mmekubali.
Eh, hii imepita hii. Eh, hii iko sawa.
Mmekubali. Naandika hivyo bro. Nikanyorosha zile shwari. Alafu sasa si tumekuja kila siku.
Mm.
Kafika kama show ni Saturday, alafu Thursday, Alhamisi wakaita wale wadhamini waje ili watu wafanyie dry run ama dress rehearsal.
Mm. Waje waone sasa. Eh, dress rehearsal, eh.
Ushaona?
Yeah.
Mwanangu nishaiva, sasa mimi naanza kufunza wengine.
Ah, okay.
Naanza kusikiza MC Genius, naanza kumsikiza Pius, namwambia toa hii, weka hii, rudisha hii.
Eh, eh.
Maana sasa zangu zishakolea. Maana nikitoka hapo bado nyumbani naenda.
Zako ziko sawa. Unapiga.
Alafu nakwenda mjini natafuta Atesh na washikaji kadhaa na wapigia.
Unawapigia. Mhm.
Ushaona?
Hatari eh.
Sasa kwa kipindi kile tunataka kufanya show, bado siku moja hivyo wameita wadhamini, mimi nishaiva kweli kweli. Alafu sasa ujue bado sijapiga zile nyimbo zangu za Kiluya,
Main sasa. Eh.
alafu na mabega.
Ulikuwa ushaanza hapo kuzipiga hizo?
Sijawapigia hata sijawapigia.
Oh, sawa.
Hawajui.
Eh.
Save the best for last. Hawana habari ya mjini.
Eh. Ah, la bado.
Sasa watu washikaji wamekuja, wale wadhamini pale hivyo washafika, wametulia, wameketishwa pale.
Mhm. Siku ya dress rehearsal sasa hiyo, eh?
Yes. MC ametokea pale. Hasa nilivyoona nikajua basi mistari zangu ni hatari.
Mm.
Waliweka hawa washikaji wawili, wakasema tangulieni kwa wale OMWAMI atakuwa anafunga.
Mbele.
Na hapo ndo akanipatia nafasi nzuri. So ule jamaa wa kwanza akapiga, wa pili akapiga, alafu mimi sasa kaingia ndugu yangu, nikapiga joke ya kwanza nyumbani, ya pili nyumbani, ya tatu nyumbani, ya nne nyumbani, ya tano, ya sita.
Mhm. Haya. Iko. Umo umo.
Alafu nikamwambia kwa kanisa yetu
Mm.
ni ya Kiluya.
Katoliki ya Kiluya, eh?
Ya Kiluya.
Eh.
Kwa hii kanisa watu wanaandika wimbo ya English, lakini wakiimba inatoka kama Kiluya. Shona? Nikamwambia lakini wimbo ya Kiluya lazima tu participate sisi wote.
Wote.
Nikapigisha makofi hapo tunde rhythm.
Eh.
Nikamwambia tutengeze rhythm pale. Kaambia chiswa webuti chiswa webuti chiswa webuti chiswa, nasema chiswa webuti chiswa webuti.
Kiswa budi. Kiswa budi.
Sasa maanisha nini?
Hey.
Kaambia the shortest verse in the Bible, Jesus wept. Jesus wept.
Ay, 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 ay. Ati tisa. Oya, mwanangu, oya. Da. Oya. Hiyo jo kama haikuenda nyumbani hiyo.
Haikuenda, mawashikaji walikuwa wanajibeba pale chini. Ati amesema nini? Unajua amesema nini? Ati webuti, webuti, ni ya Bible.
Da. Wewe butichi, wewe buti.
Wazee pale mabwenyenye wanacheka si uongo.
Noma. Noma mwanangu, noma. Na ni dress yako lio yule.
Dress rehearsals. Sasa hawajaisikia hii.
Eh.
Sijaiwachapia pale.
Eh.
Wamegutuka. La.
Eh.
Hii noma hii. Alafu nikageuka nikamwambia sasa kama mnashangaa na vile tunaunda hizo nyimbo, basi si mtashangaa vile zinadansiwa.
Mm. Zinadansiwa. Eh.
Sasa nitakudansia mwisho wa kipindi.
Eh, ndo kapiga zile.
Yeah, nikawapigia mana.
Ah. Uliwamaliza mwanangu.
Alafu mimi nikatulia mambo yangu.
Eh. Unajua ushaua.
Nikakuwa habari ya mjini.
Ushaua, ushamaliza.
Habari ya mjini. Sasa kafika siku ya show, kina Eric Omondi amekuja, tumechukuliwa pale hoteli mpya ile ndugu yangu.
Noma. Ah. Mm.
Naona maisha yanaanza kubadilika hivi fresh. Tunachukuliwa, tunapelekwa, maana nyumba kama hii yangu peke yake.
Ndo mara ya kwanza hiyo mzee una. Mhm.
Suit peke yangu pale, yule mwingine pale, yule mwingine pale, Eriko pale nini.
Mm.
Hasa nikakuwa na furaha kwa sababu tuko kwa na kina Eric Omondi kwa environment moja.
Mm. Ndo mara ya kwanza umemwona Eric Omondi bwana.
Ndio mara ya kwanza tunakutana hivi up close kabisa na yeye.
Aha.
Sasa pale na kuongeza kitu fulani pale msisimko, alafu show ikajaa ndindi kabisa.
Mm.
Ni show ilijaa kabisa kabisa.
Mm.
Sasa ikafika sasa hiyo wakati MC Genius naye sasa sijui alikuwa amekwenda wapi, sijui ameenda kwa MC wapi.
Kapiga show. Mhm. Kwa hiyo hakuwepo.
Sasa tena ikabidi show imefika lakini tena hayupo.
Hayupo.
So tukakuwa mimi na ule Pius.
Mm.
So Pius akaanza. Alafu sasa tena nikwambie kitu kingine kiliongeza jazba. Kuna bendi ambayo iko hapa inaitwa Tamasha Band.
Mhm.
Hiyo bendi tumekuwa tukichapa nao kazi za harusi na kila sehemu nini nini.
Mm.
Na hizi nyimbo zangu wanazijua.
Au ndo wanazijua eh.
Sasa tena kwa sadfa nzuri tena tunakutana hewa la ndio hao kwenye stage hao.
Ah, nice, nice.
Wakaniona, hey, mwami unapiga ile kitu, nikamwambia sasa tunapiga ile ngoma yetu ile, unaelewa?
Ehe.
Wakasema sawa, fresh tutaenda nalo. Sasa si mimi nikaingia sasa. Washikaji wamefika, kina Tesha washachukua VIP pale, wanaangalia Omwami pale, alafu unajua kuna kama hey, so show nikapiga noma sana.
Mhm. Mtu wetu huyo. Eh. Kaua.
Noma sana. By the time nafika pale kwa wimbo, yani napata ma standing ovations nini nini nini.
Ah.
Yani ilikuwa show big sana, ilikuwa kubwa, ikaweza ikaunda historia.
Mhm. Mhm.